Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, hapa ni katika Kajiado TV na hiki ni kipindi mahususi cha Maendeleo Focus. Maendeleo Focus kitakuwa ni kipindi ambacho kitazuru mitaa mbalimbali kuzungumza na wananchi, kujua maoni yao hasa katika masuala ya maendeleo. Leo tumezuru mji wa Kajiado mjini ili kuangalia tu ni nini kimefanyika hapa miaka 5 hiyo ya uongozi. Usitoke, hii ni Maendeleo Focus. Basi nyuma yangu ukiwa hapa pengine utafikiria labda uko kwenye garden fulani hivi nje ya nchi au labda Uhuru Park kule iliyokarabatiwa na mambo kama hayo, lakini upo Kajiado, tena upo Kajiado mjini. Hii ni programu moja hivi ambayo ni ya usafi wa mazingira na kutengeneza uwanja wa kupumzika hapa katika mji wa Kajiado. Na nyuma yangu ni baadhi tu ya maendeleo ambayo yamefanywa hapa na labda huku ya jua. Hii ni Maendeleo Focus. Basi katika tu kuangazia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hapa katika kaunti ya Kajiado, mji wa Kajiado Town. Nimeona kuna mabarabara mengi sana ambayo yamejengwa hapa. Nataka kujua tu barabara hizi zimekuwa na manufaa gani hasa kwenu nyinyi kama vijana wa bodaboda na watu ambao mnategemea barabara safi katika shughuli zenu.
Mwenyewe naitwa Anthony Wafula, ni mwana bodaboda hapa hivi Jua Kali stage. Tunafurahia kwamba hii lami by the way wenye iliwekwa sasa this pikipiki inatumia mafuta kidogo, si kama kitambo. Juu mvua ilikuwa inanyesha, tunateseka sana, unakuta unaangusha customer. Lakini sasa tunafurahia kwamba juu hatuwezi angusha customer na pikipiki hata haikunywi mafuta mingi. Barabara ilikuwa mbovu sana, haikuwa barabara mzuri. Juu ilikuwa inakuwa na matope mengi, mvua ikinyesha iko na maji kwa barabara na ilikuwa mbaya kabisa, hatukuwa tunafurahia.
Basi mpenzi mtazamaji, barabara hii ambayo ndio hii inayokata katika eneo la ACK kutokea kwenye petrol station ya Total, miaka michache iliyopita ilikuwa ni barabara fulani hivi mbovu sana, lakini kama unavyoiona sasa hali ni tofauti kwa sababu angalau mabadiliko yamefanywa.
Kwa majina naitwa Pascal Ebeneza Onyango. Mimi ndio surveyor wa hapa. Wale wenye asili ya kiufundi tuko na watu 10, mafundi 10, na wale watu wengine wasaidizi 21. Na wanafanya kwa wiki moja tukibadilishana, ndio kila mtu afaidike na ile miradi tuko nayo hapa. Kwa mpaka sasa ile ambayo mimi najua nimesimamia mpaka sasa hivi tumejenga barabara hapo ndani na pia tumejenga mahali ya kupumzika pale ndani, kwa lugha ya kimombo ni public square pale, watu wanaweza kuja pale kuburudika baadaye ikishafunguliwa na serikali ya kaunti.
So hii barabara imewasaidia nyinyi kama vijana hapa?
Imetuokolea sisi kama vijana, tumepata job. Yeah. Na pia town penye imeendelea, barabara smart. Yeah. Inatuokolea juu job kama iko inapatikana sasa job iko. Yeah, sasa ile hata kama itaisha job sasa iko. Sasa naona inatuokolea sisi kama vijana.
Naitwa Samuel.
Samuel nani?
Samuel Mutunga aka Jango. Ai, barabara imetuokolea manzee, kwanza kwa vijana wengi hapa nachapa kazi imetusaidia juu unajua hata sahii hakuna kazi sahii. Imetusaidia sana sisi kama vijana. Wametusaidia sana kwanza, unajua hata kwanza mimi nilikuwa nimekaa kama miezi 2 sina kazi. Kwa hivyo wamenisaidia sana na watu wakuja wauliza kazi watapata tu.